Serikali ya awamu ya tano katika historia ya serikali zetu, ukiacha serikali ya awamu ya kwanza ambayo ilikuwa na vijana wengi, serikali ya awamu ya tano imetoa nafasi nyingi sana kwa vijana. Ni kwa sababu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawaamini vijana, anawaamini wana nguvu, anaamini wana determination, anaamini wabunifu, anaamini wana dhamira ya kuacha alama, lakini pia anaamini wana uwezo wa kujituma katika kutimiza majukumu yao. Ziko fursa nyingi ambazo mkurugenzi atazieleza vizuri, lakini zipo fursa za kimaendeleo za mkoa wetu. Wekeza kwa jitihada kubwa katika ujenzi wa viwanda. Serikali ya awamu ya tano ya Rais Magufuli imewekeza katika miundombinu. Mnaweza kuona miundombinu inayojengwa katika Stiegler's Gorge, Standard Railway, viwanja vya ndege, bandari zetu na bandari ya Tanga ikiwemo barabara zetu ikiwemo Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Zote hizi ni fursa ambazo zinatengeneza ajira kwa vijana wetu. Tusiangalie fursa za ajira kwa maana ya kuajiriwa kwenye yale makampuni. Tuangalie shughuli za uchumi zitokanazo na miradi hiyo na namna ambavyo tunaweza kuitumia miradi hiyo katika kujiletea maendeleo.
Leo hii tuko hapa pamoja na hawa vijana ambao tumeweza kuwatambua kutoka kwenye hizo kata za Tanga Jiji hapa tano ambazo ni Maweni, Central, Ngamiani Kati, Tanga Sisi pamoja na Nguvumali, ambao ni vijana takribani 120 kutoka vikundi 12 ambavyo sisi tuliwahamasisha waweze kujiunga ndani ya vikundi na kuweza kupata usajili kutoka halmashauri ya jiji la Tanga, ambao sasa vijana hawa pamoja na kwamba wameunda vikundi na wanafanya shughuli zao mbalimbali za kiuchumi na kibiashara, sisi tunaleta hapa kuweza kupata mafunzo zaidi kuhusiana na ujasiriamali, lakini pia kuweza kupata mafunzo zaidi kuhusiana na utunzaji wa fedha ama financial literacy, kwa maana ya kwamba itawasaidia kuweza kuendesha biashara zao vizuri, lakini pia hata kuchagua baadhi ya miradi ambao wanataka kuiendesha, lakini pia waweze kujua namna gani wanaweza kutunza fedha itakayoweza kuwasaidia kufanya investment zaidi, lakini pia kuweza kutunza kwa ajili ya maendeleo endelevu. Mambo ya msingi ambayo tutayagusia kama nilivyosema ni elimu ya ujasiriamali. Kwanza waweze kufahamu ni namna gani wanapaswa kufanya ujasiriamali, sababu kuna wachuuzi na wajasiriamali. Kwa hiyo vijana waweze kujua namna ya kuchagua miradi, namna ya kuandika miradi, lakini pia namna ya kuweza kuendesha miradi ile. Lakini pia tutagusia masuala ya financial literacy ama elimu ya fedha ambayo itawapa uelewa zaidi vijana namna ya kuweza kutafuta fedha kwa ajili ya kuendesha miradi yao, lakini pia namna ya kuweza kuzitunza fedha zile kuweza kupata faida, lakini pia kuweza kurejesha. Kwa mfano, vikundi hivi vinatumika katika kupata mikopo ya halmashauri ambayo ni 4% ya 10% ya mapato ya halmashauri. Kwa hiyo vijana hawa wakifanikiwa na wako ambao tayari wana mikopo, kwa hiyo sisi tunataka kuwawezesha waweze kufahamu namna gani wanaweza kuendesha biashara zao vizuri ili wakaweza kupata kurudisha ile mikopo, ili ile mikopo iweze kuwasaidia vijana wengine na kuweza kupata maendeleo endelevu.
Nataka niwakumbushe vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Ni tatizo na ni aibu kubwa kwa kijana anatoka asubuhi anaenda kucheza bao, alafu jioni anarudi kudai ubwabwa kwa mama, hujafanya kazi yoyote, wakati wewe una nguvu kuliko mama ambaye umemwacha nyumbani za kufanya kazi. Na changamoto moja ambayo vile vile tunaiona, tunabagua sana kazi. Tusibague kazi, tufanye kazi zote. Ziko kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo hii ni eneo moja ambalo tumeliona kwamba lina weakness kwa upande wa vijana. Nataka niwaambie vijana, mabadiliko katika maisha yako kijana yanaanza na wewe mwenyewe, sio serikali. Mabadiliko yako yanaanza na wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndiye mwenye funguo ya kuamua kutoka na kuzifuata fursa. Fursa zipo, zimetengenezwa, zimeandikwa, na mna uwezo Hizo fursa, lakini vijana wengi hawatoki kuzifuata hizo fursa.
Chama cha Mapinduzi kilielekeza halmashauri kupitia vyanzo vyake vya ndani itenge 10% kwa maana 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuwapa mikopo ya wao, kukopeshwa wao, kutekeleza majukumu, kutekeleza sio miradi mbalimbali ya kiuchumi ili na wao waweze kujikwamua kiuchumi. Jambo la kwanza kwa vijana wote wa wilaya ya Tanga tuseme au wa mkoa wa Tanga kwa ujumla, kwanza wahamasike, wafahamu ili jambo la ukosefu wa ajira halipo tu Tanzania, hata katika nchi kubwa, ukisikia Amerika, Uingereza, kote wana tatizo la ajira. Na ukizingatia kipindi hiki cha corona, maanake tatizo la ajira limekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo namna pekee ambao wao wanaweza sasa kujikwamua kiuchumi ni kupitia njia hii ya kujiajiri wenyewe. Na kujiajiri wenyewe maana yake sasa ndio waanze kuchukua hatua. Wale ambao hawana mikopo basi waungane katika vikundi vidogo vidogo, waende katika halmashauri zao, watapata mikopo. Lakini si tu halmashauri, ziko asasi nyingi nyingi za kiuchumi, tuseme za kifedha kama benki na asasi nyingine ambazo wanawakopesha vijana, lakini mikopo ambayo ina masharti nafuu. Mimi nawaasa na nawahamasisha watoke sasa, wasione jambo la ajira hili limekuwa ni gumu na serikali labda haijatangaza ajira. Serikali itakuja kutangaza ajira, lakini kwa kipindi hiki ambacho wao wanaweza kufanya kitu chochote cha kujiajiri, basi watoke, fursa hizo zipo, waende wakachukua hiyo mikopo, waanzishe biashara na wao waweze kujitegemea.
Nimejiunga na Kiona baada ya kuwa vijana wengi, asilimia wengi ya vijana ilikuwa tuna utambuka wa uelewa juu ya masuala mazima ya kuunda vikundi na nini faida ya vikundi, nini na manufaa ya kikundi. Lakini baada ya kukutana na Kiona Youth Coordinates chini ya uongozi wa Sister Fatma, kufanikiwa baadhi ya vitu vingi, kuungana vijana ambao ilikuwa hatuna mtazamo wa kuweza kujua faida ya kikundi. Tumetengeneza vikundi, baadhi yetu ilikuwa vikundi vingine havijapata usajili kwa muda unaostahiki. Kupitia wao tumeweza kufanikiwa kuvisajili vikundi vyetu. Ni awamu nyingine ilikuwa tunashindwa kujua nini baada ya kuwa umesajiliwa, kupata usajili wa kikundi, nini kinafuata ili kuweza rasmi kuweza kutambulika kupitia kazi zako, labda unaweza kuja kwenda kuomba kazi halmashauri, kwenye mashirika. Lakini wao wametusaidia kuweza kupata vyeti baada ya kuwa mfanya usajili wa kikundi. Hiyo ni faida kubwa kwa sisi vijana ambao wengine hawakuwa tuna mtazamo. Kwa hiyo wito wangu mkubwa, baadhi ya vijana ambao hawajatambua faida ya kujiunga na vikundi, sio tu kupata pesa za halmashauri, lakini kuna taasisi mbalimbali, yako mabenki, ziko funds zinaweza kutoka katika nchi mbalimbali zinazoangalia vijana ambao wana uwezo wa kujipatia ajira na kuweza kukuza uchumi wa kati. Na naamini vijana ndio rika la sasa ambalo ni tuna wajibu wa kuijenga nchi.
Faida za Kiona zimewapanua vijana kifikra, kujua, yani kujitambua wao kama wao, kutuelimisha juu ya masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kama mwanamke itatusaidia katika kujitambua kwanza, kutupelekea katika masuala mazima ya kufanya mambo mazima ya kujipatia kifedha, kwa sababu tutafanya masuala mazima ya kuandaa bidhaa, tutauza na tutapata fedha, kuliko kama zamani ilivyokuwa tunategemea wanaume tu. Lakini sasa hivi akina mama pia wanaweza, wanafanya shughuli zao za kujitafutia pesa na kipato cha kuendesha maisha yao.